Aki Wakenya mnakuanga na shida gani? Sasa mbona mmeenda kushambulia Eliud Kipchoge surely? Ilikuwa lazima akuje kwa mazishi ya nani ya Kiptum. Guys, hebu tuendeni kwa comment section mujionee vile Wakenya wako na tabia mbaya. Guy. So guys, huyu ni Jack alafu anasema tuambiane ukweli, Kipchoge hakufurahia vile huyo boy alishinda record. Aya, ndio maana sasa hakukuja mazishi na wewe Jack Nyang'au. Ezek hapa anasema nini? Wakenya huwa mnataka nini? You accused Eliud of murdering Kiptum. Now you are casting him for not attending the burial. Kwani Kiptum aliwatuma? Aya. Luya Queen anasema aje, after all those insults, could he really be there? Whatever you will say against him, let God be the judge. After all, bora Kiptum was present. So, Kipchoge presence was not necessary. Jishughulisheni muachane na Kipchoge Allah. May Kiptum continue resting in peace. Tunaendelea guys. Mwingine hapa ambaye ni Susan anasema it wasn't must, no hard feelings. Aya, hata mimi siku attend. It's not news. After insulting him still you want him go there for more insult. Kenyans forget quickly. Anyway, he rest in peace. So guys, ilikuwa inasemekana ya kwamba Kipchoge anahusika na kifo ya Kiptum. So ndio maana watu walienda wakamvamia kwa post yake. Hebu niwaletee hiyo post mujione. We, mambo ilikuwa more fire. Aya, kuna Ruth. Ruth anasema hata kama ni wewe umewekelewa hizo uchafu zote kila mahali kwa mtandao, utapata wapi nguvu za kwenda matanga? Anyway, rest in peace our hero. Ukiangalia Kemotai anasema na vile walikuwa wanaongea vibaya kumuhusu, walikuwa wanatarajia wamwone tena huko. Allah. Guys, this is the post I was looking for you. Vile mlimchamba pale after kutuma nini condolences message kwa nani kwa Kiptum. Ona, roast Kipchoge on X, formerly Twitter, instead of mourning with him. Here are some grabs. How didn't congratulate Kelvin Kiptum when he broke the marathon record? But now you have the audacity to send condolences message. Hapo hapa ni matusi, alafu anamwambia we care less about your condolences message. You bear sent any congratulatory message to him when he was alive. You are such a hypocrite. You didn't congratulate him when he was alive, breaking records. You now mourning him. Hypocrisy. I don't understand why people don't give you flowers while you are still smell. You can still smell them. We, watu walimshambulia pale kwa Twitter yake, my friend. Mimi hata kama ni mimi singeenda hiyo mazishi. Juu guys, mnaingililia vitu zenye hata hamujui. Eliud Kipchoge na Kelvin Kiptum walikuwa marafiki. In fact, Kiptum alikuwa ameet Kipchoge before akufe. They were to meet. Hmm? Alafu nyinyi mnakuja hapa mnaanza kuchamba ati Eliud Kipchoge, you are the cause of you know what killed ati Kiptum. Ai, na nyinyi wa Kenya sometimes. Alafu saa zingine mkuange na lawyer, eh? Mkuange na lawyer saa zingine mkiongelelea stori za watu. Haya, siku moja mtakuja kusema niliwaambia. Okay, Lina hapa anasema with I know is some human beings have become so wicked they can do anything to stop you from proceedings, but who is God? There is judgment day is coming. We pray so hard day and time and night for God to justify all this. May Kiptum rest in eternal peace. So guys, what I can tell you, please, wacheni kutusi Eliud Kipchoge kwa sababu hata mkimtusi Kiptum hataamka na hamjui relationship ama friendship yenye walikuwa nayo. Hmm? So please guys, you should stop this thing. Ai, nyi mnaweza fanya mtu ajinyonge. Aya, Zayuni anasema aje, it's okay, hata Kiptum hataenda yake. Hey, you guys, you are hey. Diana anasema nini? Give him a break. He is a man and men decide what they want and don't want to do. Pressure zenu sizimguze.
Aya, Gilbert anasema nini? He is wicked man who hate competition. Ai, anyway, rest in peace the only son. Ai, guys, you stop, stop. Ukiangalia Jose hapa anasema huyu Kipchoge hapana. Alikuwa mtu yangu but po to hell. Anakaa mtu roho mbaya sana. Hey, you guys, you have no power to judge anyone. Even in the Bible it is said in Matthew 7 verse 1, if I'm not wrong, it says, "Judge not and you will not be judged." Guys, be nice to this family. Let this family mourn in peace, okay? Wachaneni na Eliud kabisa. Nyati anasema si lazima aende juu mwenye anazikwa hata waienda mazishi ya Eliud Kipchoge. Hey, guys, na hizi comments mnatoa wapi jamani? Haya matamshi, yani ni nani ana type hizi vitu zinakaa ni kama ziko upside down? Ai, guys. Okay, Kwena anasema wahukumu wako tu wamekodoa macho yanagoja kurusha comments za hisia mbaya. By the way, ni ukweli. Nyi watu wachaneni na hizi. Imagine kama ni mazishi yako. Unajua hata nani? Unajua hata Kelvin Kiptum anawaona tu. Haya. We, mbona bora mwenye matanga alikuwa na amezikwa. It's all good. Aya, Princess anasema rest in peace, but hapo kwa 24 years is a big no. Aya, Rogers anasema mzee wa roho mbaya ati ukimshinda unakula pamba. Jacqueline anasema udaku haitaki uzembe. Aya, Farida anasema hata angeattend amngekosa la kusema, hata pengine mngesema Kipchoge amesmile kwa grave. Ai, guys, we nyinyi ni kama mmeenda school of sijui matusi. Davis anasema whether he attended or not, the world record holder remain Kelvin Kiptum. Wow, and he is our hero. Davis, congratulations and I support your idea. I second your option. Guys, Joseph anasema people all over created a wedge between Kipchoge and Kiptum even before the latter died. They even planted that seed of doubt to the family of Kiptum's coach, who also doubted the post-mortem. It is very sad when people point fingers at you with such accusation of elimination. That alone may affect Kipchoge, causing him to feel unwanted in today's burial. I wouldn't attend the burial too if I was Eliud Kipchoge. By the way, ni ukweli. Yaani mkafanya mpaka kitu yenye inaonekana tu mtu atoe pesa zingine aende afanyiwe sijui postmortem. Hmm? Si mliona tu Johansen Oduor alisema huyo pathologist wa nani wa Kiptum, Kelvin. Si alisema tu ni zilikuwa nini severe head injuries na zilikuwa zimecausiwa na accident. Ah, aki you guys, you are very funny. You guys, you are not doing well. You guys, you are supposed to mind your own business. Ai, nyinyi watu wa Kenya. Mwingine hapa anasema afadhali hivyo haku attend juu hiyo pepo iliangusha tents, ingesemekana cause ni yeye. Aya, George anasema you guys are very funny. Mwingine anasema you guys are now too much on Eliud Kipchoge, kwani they were relatives. People die. You guys need to stop painting this man as the killer of Kiptum. The only person who must be in the burial is the dead. The rest ni marehemu, watarajiwa tu na si lazima wote wa attend. Faith hapa anasema what the heck is wrong with people? I personally didn't attend the funeral. Why do they blame Kipchoge? Is attending a burial a must by law? Everyone is gonna die somebody and no someday, and not everyone is gonna attend the burial, right? So guys, please make sure you have subscribed to our channel. Yeah, so guys, don't forget to comment hapo chini kwa comment section. Don't forget to share. Don't forget to tell a friend to tell a friend that it was not must for Eliud Kipchoge to attend Kelvin Kiptum burial. Kwa hivyo hata which means hata angeattend mngemshambulia ama why are you concerned about Eliud Kipchoge not attending Kelvin Kiptum burial?
Ni kwa nini? Kwani mlikuwa mnataka kumchapa ama mlikuwa mnataka kufanya nini? Does it mean mlijua watu wote wenye walihudhuria nini mazishi? Ah, ni aibu sana. To all my fans, thank you so much for watching unto this far. I don't take your support for granted and say hi and good night.